Yote u karibu. Alafu Biblia imeteremka kwa kusema kwamba wamebarikiwa wale wanaosoma na wale wanaosikiza. Kwa hivyo ndugu zanguni, wale ambao mmekusanyika hapa, ikiwa uko na Biblia yako mahala popote pale ambapo ulipo, tunataka uweze kuelewa kwamba wewe utakayefungua hicho kitabu cha Ufunuo uweze kusoma, na yule ambaye atakayeweza kusikiliza yale maneno yameandikwa pale, basi ataweza kufaidika, maana ataelewa kwamba tunaishi katika kipindi ambacho historia ya ulimwengu inakaribia kufungwa. Sasa kwa mukhtasari, nataka nikulete tu hapa nikuonyeshe kwamba hizi picha ambazo zimechorwa hapa hazijakuwa picha tu hivyo. Unapoangalia katika picha ya kwanza ni mfano wa mtu ambao umechorwa. Tunataka leo kuweza kueleweshwa kwamba hii picha ambayo imechorwa hapa inapatikana wapi na vile inavyopatikana katika kitabu cha Danieli 2:31 hadi 45. Tutaweza kuelezewa vizuri tuweze kuelewa maana yake ni nini. Vile vile unapoona katika sehemu ya pili hapa tunaona mnyama anayeonekana kama simba. Mnyama huyu anaonekana kama simba, lakini sio simba wa kawaida. Maana simba wa kawaida hana mabawa, lakini mnyama huyu ako na mabawa. Sasa tutaweza kuelewa leo ni mnyama gani huyu ambaye Biblia inazungumzia anayeonekana kama simba na ako na mabawa. Katika sehemu nyingine utamuona mnyama mwingine ambaye huyu mnyama watu wengi wanamuona kwa TV. Kwa maana katika Afrika mzima huwezi ukampata mnyama huyu, na jina lake tu tunamjua kwa jina dubu. Naye tutaweza kuelewa mnyama huyu anasimamia nini, na katika meno yake unaona ni kama kuna mifupa.